Hakuna kwenda, tumesema hakuna kwenda, tunamalizana hapa hapa. Kuna wanahabari pia tunawaita hapa. Hatutaki.
Bulshada ku nool xaafadda Old Town ee magaalada Mombasa oo ka mid ah xaafadaha ugu faca weyn ee magaaladani ayaa waxa ay ka cabanayaan biyo la'aan baaxad weyn oo 6dii bilood ee soo dhaafanay halkaasi ka taagneyd, bishan barakeysan Ramadaanna ay uga sii daran tahayba.
Kwa jina naitwa Juma Ali Mohamed maarufu Imtiaz Kipara, mkaaji wa Old Town. Lengo letu kubwa hili ni maji, tuna shida na maji. Na message moja kwa wale watu wa meter reading, kuna sehemu nyingi sana maji ya wote hii iko flow, ina pipe zimepasuka, maji inapotea, lakini manyumbani huwa hatuna maji. Shida hii utaona kila mahali barabarani flood ya water. Siku za maji za kutoka utaona maji yametoka hapo barabarani, lakini nyumbani huwa hatuna maji. Kwa hivyo leo tumekuja kwa unyenyekevu na utaratibu kuomba ili msaada mtuhudumie. Next time tutakuja mtaa mzima wa Old Town tutakuwa tuko hapo.
Mji mzima.
Sawa, asanteni.
Waa Cabdicasiis Cali Cabdikariim oo degan Old Town. Biyo la'aanta ayaa maanta ina keentay xafiiskan. Annagoo biyo helin meesha maka tegayno. Biyo la'aanta waxaa waaye waanugu dhibeen. Biyo la'aan. No, no water, no life. No water, no life. No water, no life. No water, no life. No water, no life.
Tumepoteza pesa yetu, eh? Hii ni service tunastahili kupata, ni huduma tunatakana tupatiwe, eh? We are paying for this service, sio bure. Tunasema no water, no life. Tunasema no water.
Cabashadoodan ayaa waxa ay gaarsiiyeen wakaaladda biyaha ee Mombasa ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano Muwasco, iyagoona sheegay inay si degdeg ay ku codsanayaan in ay helaan biyo nadiif ah oo ah xaqooda dastuuriga.
Katiba ya Kenya moja, haki ya maji, kuna haki ya maji, clean water. Na kwa muda mwingi tumekuwa tukichezewa mchezo wa paka na panya. Kesho unaambiwa hakuna moto, sijui Baricho hivi lakini mitaa mingine yote Mombasa inapata maji.
Si aan wax ugu ogaano cabashada bulshada xaafadda Old Town ee magaalada Mombasa, waxaana arrintani wax ka weydiinay wakaaladda biyaha ee Mombasa ee Muwasco mas'uuliyiin ka tirsan. Injineer Timothy Mugo oo ka mid ah mas'uuliyiinta dhinaca farsamada u qaabilsan wakaaladda biyaha ee Mombasa ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay sababteedu tahay in biyaha magaaladani Mombasa oo meel dheer ka yimaada iyo abaarta oo saameyn ku yeeshay in biyo la'aantan ay keentay. Wuxuuna uu sheegay in biyaha magaalada Mombasa laga isticmaalo ay ka yimaadaan deegaanada Kilifi, Kwale iyo Taita Taveta. Waxaana uu sheegay in qiyaasta biyaha magaalada Mombasa looga baahan yahay ay dhan tahay 200,000 oo cubic meter, haatanna ay helaan 30,000 ilaa 35,000 oo cubic meter, taas oo uu sheegay in farqi weyn u dhexeeyo baahida Mombasa iyo biyaha loo baahan yahayba.
Mambo yote ni kwamba hizo mahali maji, mabao yote ya maji mahali inatoka vidimbwi za maji zote, sisi kama Mombasa ni sisi tuko mwisho, so inategemea wale watu wako kwa hizo mabomba ya maji ni wakunywe, ni kama sisi tunapata ile kidogo imebaki, lakini pia twaelewa hata wao hawapati ile ya kutosha, kwa sababu pia kuna mgao na wale wanasimamia kule maji inatoka, ndio pia tusikose kabisa. But kwa sasa kama sasa Mombasa County mahitaji yetu ni cubic mita 200,000 na kwa sasa tunapata 30 hadi 35 kwa siku.
Mashruuca biyo xireenka ee Mwache ee Kwale ku yaalla oo 18 bilyan oo shilin ay ku kici doonto oo la filay in soo gabagabeeyo bisha Agost sanada 2026-ka ayaa waxaa la filayaa inuu wax badan ka tari doono cabashada bulshada ku nool magaaladani Mombasa iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolkan xeebta. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.